Alinitolea pale, ile ndio iliyokuwa siku yangu ya kwanza kurudi tena kanisani kama baada ya miezi 6. Alafu na mimi nilikuwa sio mtu wa hivyo. Jumapili iliyopita nilikuwa niko pale nimekaa, kulikuwa kuna yule mtumishi aliyetoka Kongo. Yaani kile kitu alichokuwa anafundisha nilikuwa nasikia lakini sielewi. Yaani nasikia kabisa sauti anaongea nini, yale maneno nayaelewa, lakini yaani nikisema baada ya dakika moja nirudie kile alichokiongea sikumbuki kitu chochote. Mwishoni akasema kama unahitaji maombi naomba uje. Nikasema ngoja tu niende. Akaniuliza una shida gani? Nikamwambia yani mimi nilikuwa nasinzia na hata tangu jana nilikuwa nimelala siku nzima na bado asubuhi nimeamka bado nina usingizi. Yaani mpaka hapa nilipo nina usingizi, yani ulikuwa umenifunika hapa. Mchungaji akaniombea, alafu akasema watu wa Mungu wainuke mkono wamuombee. Kumbe ilikuwa ni roho ya mauti imetumwa juu yangu. Lakini kabla ya hapo ile Jumapili nilikuwa naota tu kufa kufa, watu wanataka kunirushia risasi nakimbia, yani vitu vya ajabu ajabu ambavyo sielewi. Hata mawazo yenyewe yalikuwa yamebadilika kwamba hivi leo nikifa au nikiona ile taarifa ya msiba ya mtu mwingine naona kama au na mimi nakufa. Yani nilikuwa na hayo mawazo. Baadaye tena nikaenda kuongea na mtumishi. Mtumishi jana akanipa nafasi ya kumuona, nikamuona, namshukuru Mungu nimefunguliwa. Yaani kulikuwa kuna kitu ambacho nilikuwa nahisi ninacho ila sijielewi. Yaani sielewi. Yaani kuna ile hali nahisi kama kuna kitu kimenifunika hivi, alafu sasa sielewi nafanyaje na naanzia wapi kukitoa. Lakini hata nikisema nianze maombi dakika mbili nyingi siwezi kuomba.
Mwambie jirani, ukiwa ujielewi ita jina la Yesu.
Yaani
Amesikia eh? Na wewe ujielewi? Kama unajua ujielewi, hebu inua mkono hivi. Maana wote wanasema leo nilikuwa sijielewi. Haleluya! Kwenye ibada hii tunajielewa wote leo. Tutajielewa wote leo. Kwa hiyo sasa unajielewa?
Amina, namshukuru Mungu kwa sasa hivi. Yaani naona kuna kama kitu kilinivuka hivi kikaondoka. Ile hali ambayo nilikuwa nayo sasa hivi siko nayo, naona kama ni mtu ambaye natembea niko vizuri. Namshukuru Mungu kwa ajili ya maombi ya jana na hata kwa nafasi ambayo nimeweza kuipata kwa hizi siku chache ambazo nimeweza kuhudumia mahali hapa. Nimemuona Mungu kwa namna ya pekee. At least sasa hivi naweza nikakata nyumbani mimi mwenyewe nikaomba.
Mpigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Inua mikono yako juu, sema asante Yesu. Nitakutumikia Yesu. Nakushukuru Yesu kwa kunifungua katika jina la Yesu. Amen. Huyu dada alikuwa na nguvu mbaya sana tangu akiwa na miaka 2. Lakini alipofika mahali hapa jana tuliona uweza wa Mungu. Tangu akiwa na miaka 2 kulikuwa na kitu hakiko sawa. Unaweza ukajiona uko sawa kumbe haujielewi. Haleluya! Lakini kwenye ibada hii wote tutajielewa. Mpigie Yesu makofi. Nenda na amani. Alafu pia amesema amemleta mtoto wake tangu azaliwe hajawahi kumleta kanisani. Mlete tumuombee. Tangu akiwa na miaka 2. Bwana asifiwe. Maana yake ile nguvu iliyomfunga anasema mimi tangu na miaka 2 wewe huwezi kunitoa Nabii Oliver. Nikasema kwa jina la Yesu kila goti litapigwa. Mpigieni Yesu makofi. Unaita sadaka yako ya mtoto eh? Tunakuwa na ibada ya watoto lakini leo tunamuombea tu. Baba, asante kwa zawadi ya mtoto. Mtoto huyu atafanyika baraka kwa mzazi wake. Nakemea magonjwa, mateso na kila manuizo na maneno mabaya yaliyotamkwa hata alipozaliwa, na zawadi zilizoletwa hazina nafasi. Naachilia ulinzi katika maisha yake katika jina